Ambapo wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Lindi umefanikiwa kurejesha mawasiliano yaliyokuwa yamekatika kati ya Kilwa Masoko na Nangurukuru wilaya ya Kilwa na wilaya ya Liwale mkoani Lindi. Mawasiliano haya yamerejeshwa ndani ya saa 24 kupitia kazi iliyofanyika usiku na mchana hadi kuhakikisha daraja la muda katika mto Zinga ambao unatenganisha kijiji cha Zinga na Miguruwe linatengemaa ili shughuli za usafirishaji wa abiria na mazao ya chakula na biashara ziweze kuendelea. Aidha, daraja hilo lililosombwa na mvua kubwa iliyoambatana na upepo uliosababishwa na kimbunga Hidaya kilichotokea Mei 3 na 4, 2024 katika mkoa wa Lindi na Mtwara limeweza kurejesha matumaini ya wananchi ambao wamekuwa wakitumia daraja hilo kama kivuko kwenda katika maeneo tofauti yanayounganisha wilaya ya Liwale mkoani Lindi.
Eneo hapa tulipo ni eneo la Miguruwe, Mto Zinga kwenye eneo la barabara ya Nangurukuru Liwale. Barabara hii ina urefu wa kilomita 230 na barabara hii kwenye eneo hili baada ya mvua za kimbunga Hidaya, eneo hili la barabara ambapo ni daraja la Miguruwe la Mto Zinga. Mto Zinga umekatiza barabara hii maeneo manne kwenye barabara yetu. Na hapa kutokana na kimbunga cha Hidaya maji yalikuwa mengi yakazidi kiasi, yakapita juu ya daraja. Daraja hili likaweza kusukumwa kabisa na kusogea pembeni na kuta zake kuweza kubomolewa. Hapa ni mojawapo ya kambi ambayo iliwekwa kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Na kwa sasa kama tunavyoona eneo hili limekamilika na barabara hii kwa sasa hivi ya kutokea Liwale hadi Nangurukuru inapitika. Yapo maeneo mengine ambayo yataendelea kufanyiwa matengenezo madogo madogo ili barabara hii iweze kupitika. Sisi kama wakala ya barabara TANROADS Lindi tayari tumefanya jitihada za kurejesha mawasiliano katika eneo hili la Miguruwe kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi Innocent Bashungwa alivyotoa maelekezo yake ya kuweka kambi kwenye maeneo yote ambayo yameathirika na kimbunga Hidaya. Na kwa sasa barabara hii ya Liwale na Nangurukuru kwa athari zote ambazo zililetwa na kimbunga Hidaya, kwa sasa barabara hii inapitika.
Kipindi hiki cha mvua, tangia kipindi cha El Nino tumekuwa na changamoto nyingi ya barabara kukatika, madaraja kuharibika na kuzuia shughuli mbalimbali za kiuchumi kuendelea katika mkoa wetu wa Lindi. Hapa Miguruwe kuna ile eneo ambalo kama inavyoonekana kwenye picha, maji yalivyokuwa mengi kipindi cha El Nino na kipindi cha Hidaya yaliharibu barabara na kukata kabisa barabara, lakini ilitulazimu tuweze kuihamisha barabara. Hivyo tuliweka kambi ya siku 4 na tuliweza kuhamisha kabisa barabara, na sasa hivi panapitika vizuri bila changamoto yoyote. Na sasa mawasiliano yamerudi na kazi za kiuchumi na kazi zote za kiujumla zinaendelea bila changamoto yoyote.
Na vile vile sehemu ya Miguruwe, kwenye daraja la Miguruwe, daraja lilikuwa limeharibika, halipitiki, halifananishi tu na madaraja mengine yoyote yale. Lakini kutokea sasa hivi barabara ipo safi sana. Tunashukuru sana viongozi wetu, tunamshukuru Mama Samia kwa kutusaidia, kunamshukuru mkuu wa wilaya pamoja na wenzake wote, viongozi wote wa wilaya hii ya Kilwa pamoja na mkoa wa Lindi. Hii barabara inaweza kupitika, tunapita sasa hivi kutoka Nangurukuru hadi Liwale. Na hapa kijiji cha Miguruwe daraja limetengenezwa, lipo safi sana kiasi watu tunapita kwa raha zetu. Mama Samia.